Bwana, mchezo umetamatika na ni rasmi sasa hatua ya fainali, mnyama Simba versus Azam Football Club. Tuko na mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe, karibu tuuchambue mchezo huu kwa kina zaidi. Dakika 90 zilikuwaje? Mbukuzi wa soka, kwema?
Kwema ndugu yangu, mambo yaendaje Ngwale?
Safi, uko vizuri kaka?
Nipo vizuri kama kawaida, niko strong. Vyede kabisa.
Vyede.
Sema mashabiki zako au tuseme nani, watazamaji wako waache kusema nikisema niko strong. Siku nikisema niko strong, nikiwa nimechangamka nakwambia leo umechangamka kisa Yanga kafungwa. Nikiwa nikiwa nimepoza zangu labda siku na stress zangu. Leo na stress sijui nini. Yaani hawana jema kaka. Sio vizuri. Wakati mimi furaha yangu mimi ni mpira wa miguu. Niko strong. Kwa hiyo watu wanataka Azam FC wasiingie labda hata finali. Niko vizuri kaka.
Uko vizuri?
Bila shaka.
Walisema mechi ya Simba ni maigizo. Mnyama Simba akasema namtaka Young Africans. Young Africans amepoteza mbele ya Azam Football Club. Wanasema kamkimbia mnyama. Kuna uhalisia katika hili?
Maigizo visikukimbia. Maigizo jana akasema kama ni maigizo tunakutaka wewe tuonyeshane hayo maigizo. Alafu leo ambayo sio maigizo wametoka nduki. Wametoka nduki, wamekimbia. Kaka, hakuna cha kukimbia wala kutoka nduki. Yanga ni mbovu. Kaka, msimu huu ni vile tu watu hawapendi tu kukubali ukweli. Kaka, Yanga hapa katikati misimu minne Yanga ilikuwa inatisha. Tuongee ukweli kaka. Kaka, hakuna cha kukimbia, hakuna nini. Young Africans kama wangekuwa ni watu kukimbia hapa katikati walikuwa wanakutana na Simba karibia mara 6, mara 7. Ilikuwa mshike mshike na walikuwa kila kukutana na Simba wanamnyoosha. Uongo kweli? Si wangekimbia hapa katikati baada ya kuwa wanamnyoosha nyoosha mara kwa mara. Lakini end of the day ilikuwa ni nini? Ilikuwa wanaingia, wanacheza, mambo yanaenda. Lakini Yanga msimu huu ni mbovu na kuhakikishia hata kama wangeenda fainali dhidi ya Simba. Tena kwa utumbo huu ambao walicheza hii leo. Kwanza walianza kucheza na Fountain Gate. Kama unakumbuka first half, unajua Fountain Gate kama wangekuwa na ubora kidogo ambao unaweza ukaifikia hata Yanga. Ile mechi ya Fountain Gate Yanga ashindi. Tuongee ukweli Ngwale. Tuongee ukweli. Ile mechi ya Fountain Gate Yanga hashindi. Mechi ya leo wamekutana na timu bora ambao wanaendana kwenye quality. Kwa hiyo ilibidi waonyeshe ubora ili kuweza kuwafunga Azam FC. Lakini kwa sababu msimu huu Young Africans wameshuka ubora, ni wabovu, wakatanguliwa, wakachomoa, wakaongezwa. Azam wakiwa pungufu wakachomoa. Kaka, wakaongezwa. Azam wakiwa pungufu zaidi ya dakika 50. Azam ni wako pungufu. Young Africans wanafungwa 3-2. Yes, ni football. Ni mchezo wa mpira wa miguu. Huwezi kuchukulia poa. Lakini kama hii kauli ningekuwa nimeizungumza hii leo, nimeizungumza leo, watu wangesema labda mimi ni mnafiki najitungia. Lakini hii kauli mimi nimezungumza hata Yanga wakiwa wanashinda. Uongo kweli? Mara ya mwisho Yanga kuwa wanapoteza hizi 3-2, 3-2 ilikuwa ni lini? Yanga msimu huu wamefungwa na Dodoma Jiji 3-2. Uongo kweli? Hawataki kukubali na ni wabishi. Acha karma iwafundishe. Sikio la kufa always halisikii dawa. Kwa kama sikio la kufa halisikii dawa, kuna eneo wataonyeshwa. Sasa ni hiari yao kubadilika ama kutobadilika. Unaona haya maneno? Haya maneno wakati Simba wanafanya vizuri ile miaka 4 ya mafanikio. Unakumbuka ile? Fukuza fukuza sana makocha. Sana. Tulikuwa tunawaambia jamani, Simba huko wanapoelekea wanaenda kujitumbukiza shimoni. Maneno yalikuwa ni mengi. Sio vizuri? Watu walikuwa hawataki kabisa kukubali. Ili mradi unafanya vizuri na nini? Lakini anguko lake lilikuwa kubwa, kuinuka kwake Imekuwa ni shughuli kweli kweli. Wakawapa nafasi ya kujipanga Yanga, Yanga wakaja wakatawala misimu yote hii minne. Uongo kweli? Sasa hivi umeona akili imewaingia, wanajipanga fresh, timu yao wameitengeneza. Unafikiri Simba watarudia tena yale makosa waliyofanya huko nyuma? Wakati unawakumbusha Yanga kwamba msimu huu nyie mmeshuka, wanapaswa kukubali na kurudi chini na kuitengeneza timu yao upya. Ila kama ni wabishi, karma always huwa haiwezi kuwaacha watu wabishi salama. Yanga wamedeserve kabisa kufungwa hii leo. Fainali ya Simba na Azam FC imedeserve kuwa pale kwa sababu mimi naamini ndio timu ambazo zilistahili msimu huu kufika pale, na ikibidi mojawapo kuchukua hata ubingwa wa ligi kuu. Kwa nini? Kwa sababu kuna eneo sayansi ya mpira wa miguu inawakataa Young Africans. Hauwezi kufukuza makocha watatu pasina sababu za msingi. Young Africans msimu huu ukiacha wachezaji kushuka, ukitaka kujua kwamba wana overconfidence, wanajiamini kupita kiasi, wamefukuza makocha watatu, makocha wawili tuseme, sijui makocha wawili, wamefukuza makocha wawili bila sababu za msingi. Romain Folz hakuna sababu za msingi, eti wanacheza vibaya. How? Pedro Gonçalves ndio katika kipindi ambacho Young Africans wamemfukuza kocha, alafu wamemfukuza kocha vibaya, na ndipo ambapo walipotafsiri msimu wao kwamba utakuwa ni mbaya kiasi gani. Ni kipindi ambacho wamemfukuza Pedro Gonçalves. Zimbakia mechi sijui 8 ngapi na mtimu wa kocha sijui 7 sijui. Bro, yale yalikuwa ni matusi ya mpira wa miguu. Kitendo cha kuutukana mpira wa miguu kumfukuza Pedro Gonçalves kwenye mechi zile zilizobakia, si vizuri? Baada ya comeback bora dhidi ya Simba, kwa sababu ile mechi ya Simba angekuwa kocha Mbugila Mbugila, Young Africans alikuwa anacheza hata goli 3 au 4 pale. Meja General Isamuhyo. Si vizuri? Lakini angalia Pedro alivyo react mpaka wanakuja kuchomoa, wanaenda 2-2. Haikuwa rahisi. Bro, kwa sababu ya overconfidence, kuna eneo viongozi wanataka wawafurahishe mashabiki zaidi kuliko kufuata sayansi ya mpira wa miguu. Hawataki kukubali ukweli na kutengenezea pengine hata ubaya si ambao tunazungumza ukweli. Wakaenda wakamtimua Pedro Gonçalves. Gharama yake huwa ni kubwa mno. Gharama yake sasa unajua ni ipi? Gharama yake ni kukosa ubingwa. Matokeo yake msimu huu Young Africans, ukiacha lile bonanza la Mapinduzi, taji pekee ambalo wamebaki na watalichukua ni hili moja. Inawezekana labda ligi kuu Tanzania bara. Lakini kama Azam akiwa serious zaidi Jumatano, hata hilo ligi kuu Tanzania bara Young Africans hastahili kuchukua. Huo ndio ukweli. Kama Azam hata akiwa serious hiyo Jumatano, Young Africans hastahili kuchukua huo ubingwa hata wa ligi kuu. Kuna eneo lazima hizi timu za ligi kuu ziwe zinawashikisha adabu watu ambao hawafatishi sayansi ya mpira wa miguu ili kutengeneza heshima ya ligi na mchezo wa mpira wa miguu Tanzania. Nje ya hapo watu watakuwa wanafanya maamuzi ya kipuuzi, alafu wao watajiona wapo sahihi, na mwisho wa siku chamana kuna matokeo yake wanawatengenezea mapembe mashabiki. Kwa hiyo hata nyie mkizungumza ukweli kiasi gani, wao wanaona wabaya, wanaona mnawachukia, wanawatukana, wanafanya nini? Kwa sababu kuna mazingira fulani fulani nyie mnatengeneza ya kupata ubingwa kirahisi. Sasa kuna eneo inabidi mpira uwaonyeshe watu kwamba bwana, hii njia mnaopita sio sawa, njia hii ndiyo sahihi. Na sikufichi msimu hicho kitu kimeonekana. Sio vizuri. Makosa wanayofanya Yanga ndio makosa waliowahi kuyafanya Simba. Baada ya misimu ya mafanikio wakawa wanabadilisha badilisha makocha nini, wanachukua wakaanza sasa kusajili wachezaji kwa historia. Hali kadhalika Young Africans msimu huu ukiacha hii comeback aliyoifanya Allan Okello, tuongee ukweli, wachezaji wengi wa Young Africans ni maji kupwa maji kujaa. Leo anaweza akakupa performance nzuri Pacome, kesho akacheza vibaya. Kesho Max Nzengeli akacheza vizuri tena, angalau tena hata Max Nzengeli kiukweli, muone kesho kutwa akacheza vibaya, sijui vizuri. Duke Abuya kesho anaweza akacheza vizuri, kesho kutwa akacheza vibaya, sijui vizuri. Prince Dube ndo kabisa, ubutu unaweza ukazidi, kesho ukapungua. Hapo bado hujazungumza kuhusiana na rotation ya kikosi.
Ukihoji kidogo tu, kwa sababu hawa jamaa wanafanya vizuri, ukihoji ama ukikosoa watu wanakushukia, wanakutukana. Sasa sometimes inabidi wapitie chumba cha mateso na moto ili akili waingie wajifunze. Hii ni gharama ya kusajili ovyo ovyo, kusajili baadhi ya wachezaji ambao hawana quality, overconfidence ya kufukuza makocha bila mpangilio. Matokeo yake ndo yanakuja matokeo mabaya kama haya. Kwa kwangu mimi nafikiri Azam wamedeserve. Azam wamedeserve na wana kocha mzuri, kocha mkubwa Florent Ibenge kaishaonyesha.
Yanga hawastahili kutoa hata kombe la ligi kuu ya Tanzania bara.
Kabisa kabisa. Yanga hawastahili hata kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu kwa kiwango ambacho wanakionyesha. Kaka, nilisema na nitaendelea kusema, Young Africans akichukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ndio inadhihirisha kabisa kwamba ligi yetu sisi ni mbovu. Sio vizuri, tutakuwa tumepata bingwa dhaifu sana. Trust me. Bingwa dhaifu sana. Na ambao wanachangia tupate bingwa dhaifu ni marefari. Kuna baadhi ya mechi wanawabeba, sio vizuri. Na Simba na Azam wameshindwa kuperform kwenye level kubwa zaidi na kuwaonyesha mapungufu yao. Sasa usipoonyesha mapungufu wewe Simba, wewe Azam, unategemea Dodoma Jiji, unategemea Nandi Namungo, unawategemea sijui KMC, utaonyesha mapungufu ya Young Africans wapi? Ni ngumu. KMC sijui Namungo hawawezi kubatu na Young Africans hata wakiwa wabovu. Ambao wanapaswa kuonyesha mapungufu Young Africans wamekosea wapi na wanatakiwa wafanye nini, ni Azam na Simba, kwa sababu quality ya wachezaji wa Azam, Simba na Yanga haitofautiani pakubwa. Kwa hiyo hao wakishuka, hawa wanapaswa kuwaonyesha. Sasa hivi ndio unaona sasa Simba level yao ni kubwa. Umeona Simba wana perform eh? Umeona kila mtu anaona kabisa huku na huku, huku kuna utofauti kuliko huku. Si mna vizuri? Umeona sasa performance ya Simba inaonyesha mapungufu haya huku. Ukiacha performance ya Simba, si mna vizuri? Marefa ni waoga sana kuchezesha hizi timu kubwa.
Kwa mfano refa katika mchezo wa leo vipi? Performance yake uwanjani.
Haikuwa mbaya sana wala haikuwa nzuri sana, ila alikuwa very harsh kwa Azam FC. Very harsh, alikuwa anatoa sana kadi, katoa kadi nyingi sana za njano. Foul si foul, njano. Foul, kuna muda mpaka alikosea, alimpa Himid Mao njano badala ya kumpa sijui ni Twalibu Nuru yule, sijui ni Lusajo, sijui badala ya kumpa beki mwingine akaenda kumpa Himid Mao njano. Alikuwa very harsh. Alitoa nyekundu kwa Azam FC, lakini kulikuwa kuna kadi nyekundu ya Yanga kwa nani, kwa Ibrahim Abdullah Bacca. Alimshika kabisa mguu na nani Jafet Kitambala Bola, anaenda kuna nani kumsalimia golikipa.
Ilistahili kuwa kadi nyekundu ile.
Hii alikuwa red card kwa sababu alikuwa mtu wa mwisho.
Yanga walistahili kupata red card.
Yes, bila shaka yote. Kwa sababu Ibrahim Bacca alikuwa mtu wa mwisho, alimshika mguu, uongo kweli? Alimshika mguu. Lakini mwamuzi hakutoa hata njaa. Alipeta. Alikuwa very harsh kwa upande wa Azam FC. Kama mwamuzi angekuwa fair, kama au tuseme kwa ujumla waamuzi wanakuwa fair. Sio vizuri? Kaka, Young Africans sio bingwa. Kama Simba, Azam wangekuwa na performance bora zaidi hii ambao wanaionyesha angalau huku mwishoni mwa msimu, Young Africans hakustahili kuondoka na taji hata hili. Na ili heshima ya mpira iwepo na heshima iwepo, inapaswa kuwa hivyo kwamba wewe ukiwa mbovu hupaswi kuchukua ubingwa. Kwa nini uchukue ubingwa wakati wewe ni mbovu? Kitendo cha kuchukua ubingwa ukiwa wewe ni mbovu, ina maana ligi yetu sisi kuna mapungufu.
Sawa sawa.
Matokeo yake wewe ukienda hivyo, labda klabu ubingwa barani Afrika, unaenda kututia aibu. Na ndio maana unaenda makundi nje. Kwa sababu hizi hatua za awali unaweza kukutana na timu kutoka Shelisheli, unakutana sijui na timu kutoka wapi, unazifunga. Ila ukiingia makundi unaenda kukutana na vigogo. Makundi nje. Sasa huu ni ukweli mchungu ambao ukiwaambia watu hawapendi kuusikiliza, lakini inabidi mimi niwaambie ili niwatibu akili zao.
Sawa. Unamwona Azam Football Club akimsimamisha Young Africans ligi kuu ya Tanzania bara kule Zanzibar.
Kama wataamua kama hii leo, Wana uwezo, kwa nini?
Kama wana uwezo.
Kwa sababu Azam FC na Young Africans quality haitofautiani ya wachezaji. Tena Azam pengine msimu huu na wao kuna baadhi ya maeneo hawajaimarisha. Kwa mfano leo una Diakite bench, sio vizuri. Lakini umeanza na Kibeku. Sikaanza Kibeku leo. Na kacheza big match bwana mdogo yule. Uongo kweli kaka? Una Randy Zuzwa kwenye benchi kwangu bibi ambaye ameperform vizuri sana akiwa na Azam FC msimu huu. Lakini ameanza Pascal Msindo. Azam FC tangia ameondoka Jibril Sila bado hawajapata top winger upande wa kulia wa kusaidiana na Idi Suleiman Nado. Hata Idi Suleiman Nado akiumia au akiwa na siku mbaya kazini, Azam FC wana struggle namna ya kufanya sabu na kupata wachezaji bora. Azam nao kuna quality imepungua kwenye eneo la flanks. Zaidi zaidi Azam FC ni Faisal Salum Feitoto Abdallah. Yaani Azam wana haki ya kutaka fedha nyingi kwa Faisal. Top top player.
Wana haki.
Wana haki, anakupa kila kitu. Siku akiwa na performance mbovu, akiwa na siku mbaya kazini, basi ujue Azam FC siku hiyo shughuli imeisha. Ila Faisal Salum akiwa amewaka siku hiyo, kwa mfano kama leo. Leo hajafunga, hajafanya nini, lakini shughuli aliyokuwa anawapa Young Africans hii leo kaka ilikuwa nzito kweli kweli. Si unaona vizuri? Lakini ukiangalia kwenye flanks, angalau alipoingia Jafet Kitambala Bola amewasumbua sana mabeki wa Nandi wa Azam FC kwa sababu ni mkubwa, mbishi, tough kweli kweli, alafu lina speed, limewasumbua kweli kweli. Si unaona vizuri? Moja kati ya washambuliaji ambao angalau wanaweza wakakupa kitu. Jean Gita pia Kamanga na yeye kwa sababu ya maurefu, unaona ile assist ya kichwa alompa Nandi Midi Mao akafunga goli, unaona na yeye pia alikuwa na kitu. Lakini kwenye flanks Azam FC wamepoteza ubora. Ni Idi Suleiman Nado peke yake. Lakini ukimtoa Idi Suleiman Nado, hawa kina Zidane Sereri nani bado wana struggle kwenye eneo hilo. Kwa hiyo wanaweza wakaenda kutoa game ngumu dhidi ya Young Africans wakiamua, ikiwezekana hata kutoa sare ama hata kuwafunga. Yes. Ila wakienda wame relax.
Wakihakikisha kwamba wanawamudu.
Yes, au licha tu kujiwekea kama wanamudu, unaweza kusema tushapata nafasi ya kucheza kombe la shirikisho barani Afrika, tushaingia finali ya nandi ya kombe la TFF. Basi. Sio vizuri? Hawawezi kutoboa. Ila ili wadhihirishe kwamba wao ni timu kubwa, Azam FC, ili waendelee kutengeneza mentality ya wachezaji wao kwamba wanapaswa kushinda na kuchukua mataji, inabidi wawafunge tena Young Africans Jumatano. Wakiwafunga tena haiwasaidii tu wapinzani, hata wao inawasaidia kwenye upande wa mentality, ukomavu wa kiakili kwamba hata mechi kubwa tuna uwezo wa kuzicheza, na ikibidi wakiingia fainali wakiwafunga Simba wanaanza kutengeneza ule utawala wa timu bora na kutengeneza ile mentality ya kuwa serial winner. Ndicho ambacho wanachokikosa Azam FC na Simba na Yanga, ndo wanachowazidi wachezaji kukomaa kiakili kwamba sisi ni mabingwa, tuna uwezo wa kuchukua mataji. Yes, huo ndio uhalisia.
Mchezo wa fainali sasa, je, utakuwa wa namna gani? Mnyama Simba akiwa amewaka kweli kweli, Azam Football Club anapata ushindi akiwa pungufu mbele ya Young Africans. Utakuwa ni mchezo wa namna gani, Hamisi Kabwe?
Always unakuwa ni mchezo mzuri. Mchezo wa Azam FC na Simba Sports Club unakuwa ni mchezo mzuri sana sana kwa sababu una combine vitu vingi sana vya kiufundi. Na bahati nzuri, ama tuseme ilivyokuwa bahati, yes, Azam FC msimu huu amewafunga Simba, lakini walisare. Sare yenyewe nakumbuka ilikuwa ya mangamangamu, Ahmed Arajiga aliwaua sana Simba kama unakumbuka ile mechi. Si vizuri eh? Sasa watu eti kusema kwamba waliwaua Simba, watu hawataki kusema, eti usiseme ukweli, eti watu wanadura. Unajua hichi, ujue na mambo ya ajabu. Sasa kama Ahmed Arajiga aliwanyima Simba penalti, watu wasiseme ukweli, eti kisa wewe utaumia. Si vizuri? Ukweli ni kwamba ile mechi ya Azam FC, Ahmed Arajiga wamshukuru. Walikuwa wanapasuka. Azam FC wamshukuru Ahmed Arajiga. Nje ya hapo Walikuwa wanapasuka. Simula vizuri. Lakini Azam wakapata sare, wakashinda mechi ya kwanza. Ile imetengeneza kisasi kwa Simba. Walikuwa na kisasi kwa Yanga kwa muda mrefu, wakawa wanawatamani, lakini pia wana kisasi kwa Azam FC kwa sababu msimu huu hawajawafunga in reality. Hawajafanya nini? Hawajawafunga. Kwa hiyo itatengeneza mvuto wa aina yake kwenye hiyo fainali. Lakini pili ni fainali ambayo inakutanisha makocha wakubwa wawili, Steve Barker huku Florent Ibenge. Florent Ibenge anataka kutengeneza historia ya kuingia Tanzania na kuchukua taji, kwa sababu sehemu zote alizopita alichukua taji. Kwa hiyo anataka kutengeneza hiyo historia. Wakati Steve Barker pia amekuja kwa mara ya kwanza Simba, anataka kuchukua taji akiwa na klabu ya Simba. Umeona utamu unapokuja hapo? Huku kuna Faisal Salum Feitoto Abdallah, huku kuna Mwamba wa Lusaka Chama, ambacho Simba wanawazidi Azam FC wana wachezaji wengi kwenye flanks wenye ubora kuliko Azam. Libasse Gueye, sijui Anset Oura, wana hiyo luxury tofauti na Azam FC. Kwa kuelekea mchezo bado utawapa nafasi zaidi Simba kutokana na daraja lao, lakini kama ni ushindi bado Azam FC walikuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kuwin title kuliko Simba Sports Club. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri sana, mechi ambayo kiuhalisia tutaenjoy wapenda soka.
Maneno yalikuwa ni mengi sana, tumalize na hili kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Mara kujifunga kule dhidi ya Dodoma Jiji, aliwasawazishia Young Africans dhidi ya Simba, leo amewasawazishia pale, lakini bahati isivyokuwa nzuri anapoteza Young Africans. Bakari Nondo Mwamnyeto, vipi performance yake uwanjani kwa sasa?
Kati kwa kati. Kati kwa kati. Ukiacha kufunga, Bakari Nondo Mwamnyeto inabidi afanye majukumu yake ya ulinzi ipasavyo. Kitu ambacho leo naomba nizungumze kitu. Dickson Job akicheza na Bakari Mwamnyeto ama Ibrahim Bacca, lile eneo la backline la Young Africans linakuwa na utulivu sana. Dickson Job pengine kumkosa kwake, yani Young Africans kumkosa Dickson Job kunafanya kuwa kuna makosa mengi sana kwenye eneo la backline. Kwa nini? Kwa sababu Bakari pamoja na Ibrahim Bacca ni watu wa kutatarika sana. Bado huoni kama kuna mmoja ana utulivu ndani yake. Ni mabeki wazuri, the best kabisa, lakini wakicheza pamoja kuna utulivu unakosekana. Ila akiwepo Dickson Job unaona kuna utulivu. Hilo ndio jukumu mama la mabeki wa Young Africans ikiwemo Bakari Nondo Mwamnyeto. Sio kufunga. Hata akifunga akipata sifa wakati Yanga wameruhusu magoli matatu haina maana. Sio vizuri. Kwa hiyo wanaweza wakawasifu kwa kufunga, lakini wakaumia ama kuumizwa kwa makosa ambayo yalofanyika hii leo, kuruhusu magoli mawili ya kichwa, aerial balls, tena free headers. Sio vizuri, free headers wanafunga Himid Mao pamoja na Lameck Lawi. Katika misingi ya mchezo wa mpira wa miguu, eneo la ulinzi ukishindwa kuzuia hata aerial balls hizo ama kufanya blocks zile, ukafunga alafu wewe ukaruhusu magoli, kuna shida hapo. Kwa hiyo kabla ya kusifiwa kwamba wamefunga, inabidi wajitathmini yale magoli matatu yameingieje, kwa sababu goli la mwisho la tatu ni makosa ya Ibrahim Bacca na golikipa wake. Hata body language hebu iangalie ya Djigui Diarra. Hivyo unamwona Djigui Diarra yuko sawa kweli?
Hayuko sawa.
Wewe ukimwangalia Djigui Diarra unamuona kabisa kama vile anaona kama kashapoteza yale matamanio ya kuendelea kubaki Yanga. Mimi nikimwangalia psychological, hata kama anacheza kuna muda anakosa, yani unaona kabisa kama vile hana amani.
Sio yule ambaye alikuwa.
Yes, una yule ambaye ana hamu, ana shauku, unamuona. Yaani mimi hivyo. Makosa yalitokea kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo hata Yanga leo kufeli na kufungwa ni mwendelezo wa makosa ya eneo la nini? La ulinzi. Kwa hiyo kumsifu Bakari Nondo Mwamnyeto hata kama kafunga goli bado itakuwa ni kujifurahisha. Sio vizuri, ni kujifurahisha kwa sababu kuna makosa yashafanyika kwenye eneo la ulinzi na yamesababisha Young Africans Kutolewa kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la TFF. Na usisahau msimu huu Young Africans ina maana wamebakia kwenye taji hili. Ndio uhalisia kaka.
Sawa. Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana kaka.